Nimewekeza 2,500,000 kwenye hii pikipiki tena kwa mkataba. Mpaka leo wiki ya pili hujanipa pesa yangu. Mimi napata wapi faida? Mimi napata wapi faida?
Unawekeza wapi? Wawekezaji wote sasa hivi wanaikumbatia Saore Company Limited. Ni kampuni ya uwekezaji wa sungura ufugaji kibiashara. Yaani 2,340,000 unawekeza ndani ya miezi 3. Baada ya hapo unaanza kupata faida kila mwezi 600,000 600,000 ndani ya miaka 2 jamani.
Wako wapi hao Saore Company?
Tunapatikana Dar es Salaam, Kilimanjaro, Tanga, Dodoma, Mbeya pamoja na Zanzibar. Karibuni sana.
Wanapatikana wapi hao kwa mkoa wa Dar es Salaam?
Wanapatikana Lumumba, jengo la CCM mkoa. Furu namba ngapi bosi?
Ofisi namba 204.
Jamani, twendeni tukawekeze sungura sasa. Vipi wazee? Au vipi tajiri? Ni kitu gani umekikosa katika maisha yangu? Kwa nini huniheshimu? Usiniogope basi niheshimu. Kitanda changu, nyumba yangu, wewe mke wangu, unaleta mwanaume mwingine. Ulishindwaje kutafuta sehemu? Wewe, nilikwambia unatembea na mke wangu, lakini ukabisha. Usiniogope, ungeniheshimu tu. Ulishindwa kupata shilingi 10,000 ya kulipia loji. Loji ya shilingi 10,000 imekushinda. Unakuja kwenye nyumba yangu. Sawa, Bushura. Mimi sina mvuto, sikuvutii. Kwa sababu wanawake wengi wanaweza wakaolewa na mwanaume ambaye hamvutii, ni kwa sababu ya maisha. Na unidharau kiasi hiki. Sasa basi, nasema hivi, adhabu yako ni moja tu. Shika hii. Adhabu yako ni chupa, shika. Pokea. Ninachokitaka, jisaidie haja ndogo katika hii chupa, alafu unipe niondoke nayo. Yaani ukibisha takupiga mapanga mengi, alafu buko na ima yangu naweza nikaja na masela wangu hapa tukakufanyia michezo ya mtoto kautaka, alafu na maji tukakunyima na hausumbui. Jisaidie humu. Naelewa?
Lakini mzee,
Kimya! You bastard! You bastard!
Inatosha kuona text, inatosha kufumania, inatosha kuona boya, kila siku habari za kusingiziwa, inatosha mapenzi yako.
hivi huyo mzee anataka kufanya nini? Kwa nini achukue haja ndogo yangu? Ushataka kuniua mimi? Ah, Bushura, unaniua mimi. Mimi nilikwambia lakini oh. Ai. Taificha wapi sura yangu mimi? Leo nafumaniwa na mke wa mtu. Ah. Ah. Ah.
Mungu wangu, ni nini hiki? Mtihani ulionipa ni mzito, naumia. Mke wangu ananifanyia kitendo cha kinyama. Mungu, nimekosa ujasiri wa kumpiga panga, nimekosa ujasiri wa aina yoyote. Nimechukua haja ndogo kwa sababu ya kumtisha tu, sifanyi kitu chochote na kuachia wewe Mungu. Hili jambo utalitengeneza wewe. Na naumwaga hapa hapa, si ufanyii dawa, si upeleki kwa yoyote. Mungu nisaidie.
Inatosha kuona text, inatosha kufumania, inatosha kuona boya, kila siku habari za kusingiziwa. Inatosha mapenzi ya kuburuzwa, inatosha. Leo nalivua pendo umekata kauli.
Lakini Bushura, mimi nilikwambia haya mambo ya mapenzi tuachane nayo, lakini wewe ukang'ang'aniza. Haya sasa, leo tumekamatwa. Alafu mbaya zaidi, jamaa yako amechukua ile haja ndogo yangu, anaenda kuifanyia nini? Kama sio anaenda kuniloga mimi? Na kuuliza anaenda kufanyia nini? Yaani mtu anachukua haja ndogo.
Kwani
Kiukweli mimi amenichanganya, akanivuruga, yani hata sielewi chochote hapa.
hasa mbona unanifokea? Kwani wewe ndio umefumaniwa peke yako au tumefumaniwa wote?
Yaani nakufokea kwa sababu wewe ndio uling'ang'aniza ili jambo tuendelee nalo.
Sawa, lishatokea. Tujadili tunafanya nini, unakaa unanifokea. Haya, kunifokea maana yake nini? Ndio suluhisho kunifokea mimi, si ndio?
Kwa hiyo unaona ni sawa, sio?
Wewe, yule ni mume wangu. Tena mume wangu wa halali, mume wangu wa ndoa.
Hata kama ni mume wako, lakini kumbuka mimi alichokifanya pale mimi nitakichukuliaje? Amechukua haja ndogo yangu, wewe unafikiri mimi nafikiria nini?
Bachu, usiniwakie kiasi hicho. Hata mimi pia nafikiria hapa kwa sababu kanifumania, lakini hata kibao robo tu kile hajanipiga. Mpaka sasa hivi mimi najiuliza, haya ni binadamu gani ambaye anaweza kumfumania mke wake alafu ionekane hajamgusa hata kidogo, hata ile hasira, hata kumfokea? Unaona ni hali ya kawaida? Hapa kuna tatizo. Si unanielewa? Kuna tatizo, hii sio hali ya kawaida.
Poleni kwa kuingilia maongezi yenu. Pia nichukue nafasi hii kumshukuru Mheshimiwa Daktari Samia Suluhu Hassan kwa kutupa amani ya nchi, tuko na furaha. Nichukue nafasi hii kushukuru serikali ya Jamhuri ya Muungano wa Tanzania. Pia nichukue nafasi hii kujishukuru mimi mwenyewe. Pia nichukue nafasi hii kukuomba radhi kwa mara nyingine tena. Anyway, mke wangu, nimepita hapo barabarani nimekuta kwenye kile kiduka pale pana vijora vizuri, nimekununulia hiki. Kwa hiyo pokea, hii ni zawadi yako. Pokea. Wewe usiondoke bwana. Wewe ulikuwa unaongea na mwenzio. Usiondoke. Na kingine, hii utaita bodaboda akalete jogoo, nataka kula jogoo. Ama akikosa jogoo alete koo, kuku wa kike. Unajua kuku wa kike ni mtamu sana kwa sababu anakuwa na mafuta mengi. Unipikie pale vimchemsho na nini, unitilie ngogwe zile, pilipili, hoho. Nataka kula ugali nishibe na mboga ya kuchemsha, lakini iwe kuku. Pokea. Pokea. Mr. Handsome, kuwa na amani. Kuwa na amani. Handsome boy. Ah.
Safi sana bwana. Safi. Ah, mke wangu chapu, mimi niko nyumbani eh.
Inatosha kuona text, inatosha kufumania, inatosha kuonwa boya, kila siku habari za kusingiziwa.
Bushura, umeniambia umerudi nyumbani, unataka talaka.
Inatosha
Nini kimetokea?
Yaani mama, mimi sitaki kuongea chochote kile hapa. Mimi nachokitaka ni talaka tu. Sitaki maongezi yoyote yale.
Hiyo talaka unaidai kwa sababu gani? Eh? Mwanangu, tumekufundisha mambo mengi tu. Eh? Somo wako amekufundisha, kila mtu amekufundisha, watu wote wamekufundisha. Wewe hivi unajua ndoa ni lele mama? Bushura, hebu angalia haya maisha. Rudi kwa mume wako. Talaka usio ya kudai hivyo.
Mama, mimi nataka talaka. Sitaki chochote kile.
Haiwezekani. Ulienda kwa somo wako ukamwambia kwamba unataka talaka. Haiwezekani kuachwa hivyo. Bushura. Yaani mume anataka uvumilivu. Eh? Una shida gani? Kwani kuna tatizo gani limetokea? Kama kuna tatizo wewe na mume wako, tuwaite hapa chini tuongee, tuzungumze. Mbona anazungumzika hayo?
Mama, mimi nishasema nataka talaka mama wangu. Sina lingine.
We Bushura wewe. Bushura usifanye hivyo mwanangu. Ndoa ni ngumu mwanangu, usifanye hivyo We Bushura wewe. Bushura.
Inatosha mapenzi ya kuburuzwa, inatosha.
We Bushura.
Leo nalivua pendo, umekata kauli.
Kaka Bachu, mimi ni ndugu yako, nikiwa kama sambamba na ndugu yangu Michael hapa. Wewe ni brother yetu kwenye familia, ndo mkubwa. Lakini brother, kuna kitu ambacho mimi najaribu sana kujiuliza tangu jana, haukuwa sawa hadi leo asubuhi ulivyoamka, sijakuzoea hivyo ndugu yangu. Samahani labda nitakwamba nakukwaza au nakukera kabla ya yote, ila natamani kwanza tujue nini kinakusibu ndugu yetu, kwa sababu matatizo yako ni yako tu sisi sote.
Mimi niko sawa, sina tatizo lolote.
Hapana brother, hauko sawa.
Kaka Bachu, sisi ndo asili wako. Pengine huenda unaogopa kumwambia mzee kwa sababu ni mtata, lakini sisi wadogo zako ni vyema ukatuambia kama kuna shida.
Lakini mbona mimi nimeshawaambia sina tatizo? Au nyewe mnataka kujua tatizo gani lingine ambalo mimi silijui? Nimeshawaambia mimi sina shida. Niko sawa.
Brother Bachu. Bachu. Hapa kuna jambo kweli.
Mkwe, mimi nimekuita hapa, naona Bushura amerudi hapa, afu anadai talaka. Kumetokea nini huko mkwe wangu?
Talaka? Mbona hakuna tatizo lolote? Wewe nimekosa nini mimi? Au labda pengine kuna jambo nimelikosea pasipo kujua, basi uniambie nikuombe msamaha. Eti mke wangu nimekukosea nini? Kimya. Mama yupo hapa. Mimi binadamu, huenda katika maongezi yangu nimeteleza nikakosea. Basi pia nina wajibu wa kukuomba msamaha. Nisamehe mke wangu. Hebu jiandae bwana. Jiandae turudi nyumbani.
Mume wako Sasa nakuomba radhi, nenda kwa mume wako. Mimi sitaki kwenda wala sitaki kurudi kwake. Mimi nataka talaka tu.
Oho. Mama, mimi nampa muda wa kujifikiria yeye, nitakuja baada ya siku mbili tatu. Akipoa, bado hujapoa. Ukipoa utanipa majibu. Mama, mimi nilikuwepo bwana.
Inatosha kuona text, inatosha kufumania, inatosha kuona boya
Bachu mwanangu,
Ndio baba.
kila siku habari za kusingizia.
wakati marehemu kaka anakufa ananiachia wewe nikulee, ni pamoja na kujua maendeleo yako. Leo tumekaa kikao hapa, lakini wewe mwenyewe umekuwa shahidi kwamba tumehangaika mahospitali yote kwa ajili ya kutaka kujua afya yako. Kila tunapokwenda tunaambiwa kwamba hawaoni maradhi, yanaonekana ni maradhi ya kawaida tu madogo madogo, malaria, UTI, lakini kinachokutafuna wewe sio maradhi hayo. Afya yako inazidi kudhoofika kila siku. Hebu tuambie kidogo, tumejaribu kukaa kikao hapa na wadogo zako, nini kinakusumbua wewe? Ni kitu gani ambacho kipo kwenye moyo wako?
Baba, yaani mimi sielewi baba. Naona tu mwili wangu uko sawa.
Bachu, hapana.
Kweli mzee.
Mimi ni mtu mzima, usinidanganye. Najua kila kitu. Bachu, hauko sawa, kuna kitu ambacho unacho moyoni mwako kama sio maradhi. Tumekwenda hospitali zote, unapimwa vipimo vyote, hakuna maradhi yanaonekana, lakini wewe unazidi kudhoofika siku mpaka siku, unatuumiza hata sisi. Angalia wadogo zako wanapohangaika na wewe kila siku, alafu wewe unasema eti hapana baba, mimi naona kitu gani? Una kitu gani ambacho kinakuumiza wewe? Hebu ongea, tushare kidogo, inawezekana tukapata ufumbuzi. Wewe ni mtoto wa kiume Bachu.
Basi mimi naombeni tu niwaambie ukweli. Baba pamoja na ndugu zangu. Basi naombeni niwaambie ukweli. Hii situation ninayoipitia imesababishwa na tukio ambalo limenitokea hivi karibuni mzee.
Tukio gani? Hebu tuweke wazi, tukio gani limekutokea wewe?
Sikutarajia, lakini ndio hivyo.
Bachu, jaribu kusema ukweli. Sasa hivi Trump amesitisha dawa, unajua? Anafunga misaada mingi sana kuja kwenye nchi zetu za Afrika hizi. Hebu sema kwamba ni kitu gani ambacho kinakusumbua?
Baba, mzee Jongo alinifumania mimi na mke wangu.
Mzee Jongo amekufumania?
Ndiyo baba. Lakini hakunifanya chochote, ila tu aliniomba mkojo wangu kwenye chupa. Toka ameuchukua mkojo wangu baba, hali yangu imekuwa mbaya. Yaani mimi nahisi kabisa mzee Jongo kuna kitu ananifanyia.
Amekuloga.
Ndio mzee. Hata mimi nina uhakika na hilo jambo.
Amekuloga. Sasa hili ndio jibu. Ndio mtaalamu.
Ndio.
Haya, tunakusikiliza.
Kweli bwana, huyu mgonjwa wenu nimejaribu kumtazama, lakini huyu bwana nimekuja kugundua kwamba amewekewa tego.
Tego?
Mtaalamu, tego ndo nini?
Yaani ile haja ndogo aliyochukua yule bwana, ile haja ndogo aliyomwekea huyu bwana akamwambia akojoe aondoke nayo kwenye chupa, ndio balaa lenyewe lilipokuwa hapo.
Sasa bwana mtaalamu, nini kifanyike kwa ndugu yetu?
Safi sana.
Huyu ndugu yenu bwana, mimi bila kupepesa macho, bila kuwaficha chochote, mganguzi mwenyewe wa hili tatizo ni huyo mwenyewe muhusika aliyofanya hayo aliyofanya, kutembea na mkewe.
Mtaalamu.
Naam.
Tumekuita wewe tusaidie. Hivi unafikiria kwamba kutakuwa na urahisi kiasi gani kwenda sisi kumfuata yule jamaa au kumfuata yule mzee? Hebu angalia hali yake, kila siku nazidi kudhoofika. Yaani hapa leo hata nguvu ya kusimama nayo amekosa. Labda nikwambie bwana mtaalamu.
Ndio.
Huyu bwana kila muda anavyozidi kwenda ndo anapozidi kudhoofika hali yake. Mara ya kwanza hapa muda si mchache alikuwa kidogo na hali nzuri, lakini sasa hivi hali imezidi kuwa mbaya. Nini kifanyike ndugu yangu?
Yaani siwafiche ndugu zangu, mimi hapa sina maneno mengi. Hapa ni afatwe muhusika mwenyewe ndo anaweza akatatua hili tatizo.
Inatosha kuona text, inatosha kufumania, inatosha kuona boya.
Jongo.
Hapa.
Salamu alaykum.
Wa alaykum salam sheikh.
Samahani kidogo, naomba tuongee kidogo.
Eh?
Samahani sana.
Wapi uko wapi sasa?
Niko hapa hivi.
Ah, ndio. Hali yako.
Kwema lakini.
Kwema bwana.
Alhamdulillah.
Safi.
Pole kwa tukio sio wangu.
Tukio gani tena?
Sasa tukio ambalo kila mtu anajua kwamba kuna yule kijana wangu ametembea na mke wako.
Epo kumbe yule kijana wako.
Ni kijana wangu.
Kwa hiyo wewe ndio umfunzi kijana wako, anakuwa mshenzi, anakuja kutembea na wake wa watu. Sisi tunaoa mabinti wadogo wadogo tunatumia gharama, alafu yeye analeta upe wake wa papai.
Mzee Jongo, hebu naomba nisikilize. Yule kijana ni mgeni, pia ni mtoto wa marehemu kaka yangu. Umesikia? Amekuja pale nyumbani kwa ajili ya kumlea. Haya mambo hata mimi sijui ameyatolea wapi maskini Mungu.
Hana adabu yule.
Ah! Basi nikwambie kitu kimoja. Kinachomkuta huko nyumbani anaumwa baraa.
Anaumwa nini sasa naye?
Sasa ndio akijulikani.
Na yeye mwenzetu rijali.
Ah, hapana. Sasa mimi nikasema kwa sababu wewe baada ya kumbana sana ndo ameniambia kwamba ametembea na mke wako.
Mimi bwana sijamroga bwana.
Bwana hebu acha bwana, mimi nakujua na hakuna mtu yote asiyekujua wewe. Umesikia? Wewe unapenda uchawi kama unapenda ubwabwa.
Alafu wewe ndo unatangaza tangaza kwa watu kwamba mimi mchawi.
Wanajua watu wote, sio natangaza. Wewe uchawi tangu utotoni uko unapenda upenda. Wewe uko unapenda mazinga umbo wewe.
Sasa iko hivi.
Ndio.
Mimi yule bwana nilivyomfumania, nikachukua chupa nikamwambia atie haja ndogo katika chupa. Baada ya hapo nikatoka nje nikaenda nikamwaga. Mimi nimemtisha tu bwana.
Mzee Jongo. Hivyo ukimwadisia mtu yoyote ya mambo yako yanaimwingia akilini kweli?
Haiwezi kumwingia akilini, na nilijua tu hiyo ni dawa tosha. Nimemtisha tu, sijataka mambo yawe mengi, nimemtisha.
Sawa, umemtisha. Basi mimi nakuomba mzee wangu, niko chini ya miguu yako. Naomba twende pale nyumbani kwa kijana wangu. Nadhani akikuona na ukimpa maneno yako ya faraja, basi anaweza akawa sawa.
Ila iwe mwanzo na mwisho.
Anaumwa sana. Mimi nimekuja kumwombea msamaha.
Mke wangu nampenda kuliko hata ninavyojipenda mie. Wakitokea majambazi wakisema tumuue mkeo au tukuue wewe, nasema ni wini mke wangu abaki.
Sawa. Mimi najua na najua watu wengi wengine wengi wanajua hapa kwamba umeacha wanawake wengi sana, lakini yule umemng'ang'ania. Sijui ndio vitu vyako vinapatikana hata sielewi.
Wewe.
Hapana.
Wewe.
Tunazungumza kama utani shehe wangu.
Ah, twende huko.
Twende. Ah, mzee Jongo, wewe una mauchawi.
Sasa nimemtisha yule. Wewe ndio unaongea vitu vya ovyo. Baki yuko.
Unajua mzee Jongo, hakuna mtu asiyekujua kwamba wewe mambo ya ushirikina unayapenda. Kwa hiyo hata pale mimi wanangu wenyewe kwa pale vaambiwa tu kwamba bwana wewe katembea mtu nani na mke wa mzee Jongo, kila mtu pale anasikitika.
Mimi Ah.
Anajua haponi.
Wewe bwana wewe. Mpuuzi sasa, twende.
Inatosha kuonwa boya, kila siku habari za kusingiziwa. Inatosha mapenzi ya kuburuzwa, inatosha. Leo nalivua pendo, umekata kauli, kinachoniumiza akili.
Kulikoni?
Ndio kama unavyoona baba. Ametutoka.
Inna lillahi wa inna ilaihi rajiun. Subhanallah. Ha?
Bachu amekwenda.
Si. Jamani.
Hebu tumuingizeni ndani.
Hebu tulia kwanza babangu. Tulia, relax. Unajua mimi mwanangu, si ndio? Na wewe ndio umefanya yote haya.
Unajua kama nilivyokuambia barabarani, hapa tutarudia tu. Sijamfanya chochote. Nilichokifanya huyu kijana ni kumtisha tu.
Sasa umemtisha mtoto wako amekufa.
Sasa mimi sina kosa. Nimemfumania na mke wangu, nikamwambia nipe haja ndogo yako tia katika chupa, nikenda barabarani nikamwaga ule mkojo.
Nani alikuona kama umemwaga huo mkojo?
Mungu kaniona.
Mungu akuona?
Kaniona mimi.
Sasa Mungu akuona leo, mbona mwanangu amefariki?
Amefariki kwa sababu ya kihoro.
Kihoro kitu gani ndugu yangu?
Alafu kingine hapa jamani, tunapata funzo sasa. Haya mambo yenu ya kujifanya mke wa mtu sio sumu, ndani una maziwa, madhara yake ndo kama haya. Mke anauma. Mke anauma. Maumivu ninayoyapata kwa huyu kijana kunifanya mie kama mpumbavu hayabebeki.
Mzee Jongo, watu wengi wanajifanya namwachia Mungu. Hapana, wakati mwingine wanasukuma na majini. Umemsukuma jini mwanangu. Umempiga kitu kizito.
Mimi sijampiga kitu kizito tena, bora hata mngenifuata mapema ningemwambia ukweli. Mpaka anapoteza maisha. Simu na vibration inamtekenya bwana. Simu inamtekenya kwenye nyonyo bwana, kaeka vibration huyu.
Mzee Jongo, unajua nakuheshimu sana. Mimi nakuheshimu sana unajua.
Hello, mamkwe. Ah, huyu kijana huku vitisho tu amefariki. Mwambie mke wangu bana, mimi hakuna nilichokifanya chochote. Amekufa? Kanywa dawa? Kajiua? Mama we!
Njoo kwanza wewe. Wewe mzee Jongo. Wewe mzee Jongo.
Inatosha kuona text, inatosha kufumania, inatosha kuona boya, kila siku habari za kusingiziwa. Inatosha mapenzi ya kuburuzwa, inatosha. Nalivua pendo umekata kauli, kinachoniumiza akili maneno yako ulonambia, hata wewe ishi bila mimi. Oh, jalala nimekuwa mimi, yote machafu unanitupia. Ona mimi nimekukosea nini? Hai, basi basi, oh basi basi,